Mabwana, katika maisha ya Ukristo na maisha yenye impact duniani, kama unataka kuwa na impact, kuwa na tofauti, ni lazima ukubali mambo magumu, na ni lazima ukubali mambo magumu. Walio wengi hawapendi mambo magumu. Walio wengi wanapenda mambo rahisi. Mambo rahisi hayawezi kutengeneza anwani hata siku moja. Mambo rahisi yanakufanya kuwa rahisi, lakini mambo magumu yanakufanya kuwa waghali. Kwa hiyo kama unataka kuwa wa gharama, yani hata mtu akutafute kwa appointment, basi ukubali kukabili mambo magumu. Kwa bahati mbaya, baadhi ya Waafrika na walio wengi wa Afrika hawapendi mambo magumu. They like stories, wanapenda story, wanapenda mambo ya rahisi, yani hivyo simple, mambo yaende. Inawezekana umetembea hivyo kwa muda mrefu, lakini asubuhi ya leo ningekuomba uhamue. Tulivyo hapa kanisa, ukisikia kanisa duniani ni mtu mmoja anayeitwa Yesu Kristo, tena kijana aliyekufa na miaka 30, ambaye alikuwa Gethsemane akihamua mawazo ya ukombozi, akifanya decision ngumu kwa jasho la damu, sio kwa kulia. Nyie mnalialiaga saa nyingine hata kwenye maombi, hata leo asubuhi shalia. Sio kwa kulia machozi ya kawaida. Machozi ya damu, jasho la damu. Sasa kuna watu mimi nawaangaliaga nashindwa. Mnamwamini Yesu aliyefanya maamuzi magumu ya kuikomboa dunia katika kulia na kutoa jasho la damu na machozi ya damu. Mtu anawaza kiwango ambacho mishipa miembamba ya kwenye ngozi inapasuka inatoa damu kwenye thinking, deeply thinking ya kufanya maamuzi. Alafu leo unasema nimeokoka, nampenda Yesu, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unakanyaga bendera, unapokea keki ya upako, unataka sijui upakwe mafuta. Yaani kuna vitu ambavyo mimi naviangaliaga nachoka, nachoka vibaya mno. Na utakuwa wa kawaida tu. Na wanawake walio wengi leo wanatembea na ndani ya pochi kuna udongo, kuna kitambaa, kuna sijui mafuta, unafikiri huko mbele kuna chumvi, unafikiri anakwenda kuunga unaenda kuunga mboga huko mbele ya safari. Wakina mama waliookoka baadhi yao ambao wanapenda vitu simple, awe tu na chumvi, awe na mafuta kwenye pochi yake, yani hivyo, awe na maji. Nataka nikuambie, burn your brain. Burn your brain. Hakikisha maisha yako ni maisha ya kuban, ya kuchoma ubongo kabisa. Yesu alibani brain yake Gethsemane. Na mimi nataka nikuulize, hivi kwenye maisha yako una Gethsemane fulani ambayo unakutana nayo, unajaribu kuwa na deeply thinking. Deeply thinking. Ni mara ngapi pia hata umeamua wiki hii ni ya kwangu ya kuthink, au katika siku za juma zamu hii ni ya kwangu ya kuthink, siku hii ya kwangu ya kuthink, au katika masaa 12 au masaa 24 una masaa ambayo unasema haya ni masaa yangu ya kufikiri. Critical thinking. Critical. Ni lini? Kama hufanyi hivyo, hauna miezi ya kufikiri, hauna wiki ya kufikiri, hauna saa ya kufikiri, hauna siku ya kufikiri, hauna mwaka wa kufikiri, hauna kitu ambacho unasema lazima ni meditate katika kufanya maamuzi. Unaishi maisha ya simple sana na hakuna legacy ambayo unaweza ukaiacha juu ya uso wa nchi. Utaacha matatizo na unaweza ukatuachia madeni mengi tu kwa sababu unapenda simple. Uende ukakope, uende ukalipe deni la kitchen party. Only that. Simple life. Lakini nawaomba sana, change your mindset. Badilisha mtazamo wako. Kubali kuthink critically. Na chagua njia ngumu. Watu hawapendi njia ngumu hata. Yaani mtu anajaribu kufikiri namna gani ya kurahisisha maisha yake.
Amekutana na bosi mgumu, namna gani amrubuni kwa kumpelekea umbea ili mradi asimfanyie, asitengeneze hard time kwenye maisha. Ana escape hard time. You can't. Usi escape, usijaribu kukimbia nyakati ngumu. Kabili nyakati ngumu kwenye maisha ya kwako ili uweke anwani. Sasa hata hapa ninapoongea watu hawapendi vitu vigumu, watu wanapenda vitu virahisi. Mimi kwenye maisha yangu nilishachaguaga mambo magumu kabla hata ya asubuhi ya leo. Nilishachaguaga mambo magumu hata kwenye huduma yangu ya kichungaji na madhabahu hii. Ningeweza nika entertain vitu virahisi virahisi na mkaleta hela, lakini hapa ni falsafa hivi, mambo magumu na wale wagumu nitaenda nao, lakini nitatengeneza watu watakaoacha legacy duniani. Hiyo ninafahamu kwamba nitaacha kizazi, kwa sababu huwezi kutengeneza watu wenye thinking, poor thinking, yani watu ambao wana think hapa kwa akili ndogo, wana sight ya kuku. Mimi natengeneza watu wenye sight ya tai, wanaoona kizazi na kizazi na kizazi, wanaoangalia mileage kwa umbali. Na unaweza ukaangalia mileage kwa mbali kama una think miaka 5 ijayo. Kuna watu wana thinking ya miaka 5 ijayo. Kuna watu wanafikiri, wana mawazo, wana fikra ya miaka 5 ijayo. Wengine wana fikra ya miaka 10 ijayo. Wengine wana fikra ya miaka 50 ijayo. Wengine wana fikra ya miaka 50 ijayo. Wengine wana fikra ya miaka 200, miaka 300 ijayo, kwamba mimi ninaacha kizazi changu mpaka miaka 300 ijayo. Kuna kitu ambacho nitaendelea kukumbukwa katika maisha yangu. Lakini huwezi kuwa na kuchagua mambo rahisi ukaishi. Binti wawili, Orpa na Rutu. Rutu alichagua mambo magumu, akaishi mpaka kesho anahubiriwa hapa. Orpa aliishia pale pale. Yaani walikuwa ni mabinti wawili waliolewa kwenye nyumba moja, waume zao wakafa, Rutu na mwenzake Orpa. Orpa hakumbukwi na hata kaa akumbukwe, wala hakuna mahali popote anapokumbukwa. Nataka nikuhakikishie, kwa sababu ya mambo magumu ambayo wamechagua. Ukiangalia katika Biblia, watu wanawake ambao walipitia nyakati ngumu na wakachagua hilo kutembea nao, ndio wale waliozaa mambo ya ajabu. Ndio tunasema historia ya watoto wa tasa kwenye Biblia. Isaka mtoto wa tasa, mama yake anaitwa Sara, akazaa taifa la Israeli. Lakini pia Yohana Mbatizaji, mama yake alikuwa tasa, hakuzaa. Huyo Samsoni sasa anayehubiriwa hapa ni wa nyakati ngumu. Mama yake alikuwa tasa, hawakupata mtoto. Lakini alipozaa mtoto, alimzaa Samsoni ambaye ni mtu mmoja anaipiga serikali yenye jeshi. Nataka niseme hivi, kama kuna vijana walioko hapa na kwa bahati mbaya wewe ni kijana ambaye unajaribu kuchagua mambo magumu, nataka nikuambie my dear friend, kuna jambo ambalo una lose kwenye maisha ya kwako. Jitolee sadaka hata asubuhi ya leo, ukimwambia Mungu, naomba unipe courage ya mambo magumu. Yule mwanamke anaitwa Rutu ni Mmoabu, lakini alipochagua mambo magumu mpaka kesho laini yake amezaa wafalme. Ni mtu ambaye anazaa wafalme, amezaa wafalme, kizazi cha kifalme chenye kuandika archive na library na historia. Ni yule mama aliyechagua mambo magumu. Na wale waliochaguaga mambo marahisi hawapo duniani. Naomba, kuna watu wachache hata asubuhi ya leo umeshajiuliza uhamue nini. Naomba ujue juu ya Gethsemane. Jua kabisa na mimi nina Gethsemane yangu, mahali ambako napaswa kuhakikisha ninakaza fikra ili nichague lile ambalo ni gumu: kubeba msalaba, kupigiliwa misumari, kuvikwa taji ya miiba, kukomboa ulimwengu kwa mauti ya msalaba na aibu. Kwa sababu ndani yako una nguvu kubwa ya kuescape, una nguvu kubwa ya kukimbia jambo gumu. Na Yesu alikuwa Gethsemane anapambana kukimbia, lakini akasema hivi, kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Mimi nimesoma theolojia ya Calvary, theolojia ya Gethsemane ambayo siwezi kufundisha hapa nikamaliza. Gethsemane theology, namna Gethsemane theology, Gethsemane philosophy, falsafa Ya Gethsemane na theolojia ya Gethsemane, ya kwamba hivi Yesu angeondoka akakataa kubeba ule msalaba kama alivyokuwa anataka kikombe kimwepuke, angekuwa nani leo? Alafu na sisi tungekuwa nani? Where is the church? Kanisa lingekuwa wapi? Ni watu wangapi ambao wanatorokaga kwenye vision zao na kwenye ndoto zao kwa sababu wamekutana na hard time? Unatoroka kwa sababu ya hard time. Kuna wakina mama wamekutana na hard time kwenye ndoa, wanatoroka ndoa zao. Kuna wakina baba wamekutana na hard time kwenye ndoa, wametoroka. Wametoroka. Na watu wengi wanatoroka kwenye dream zao, kwenye ndoto zao, kwenye maono yao, kwenye mpango wao. Watu wanatoroka, unasikia kukimbia kwa sababu hautaki kupitia pale kwenye hali ngumu. Na unaitwa sasa huko na huko na kule, njoo tu, kuna maombi ya bei rahisi. Mimi hapa hapana, hapa ukija kwenye madhabahu hii, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Njia ya hapa ni ndefu tu, yeye atakupa wokovu. Mawimbi yakikupiga na bado utavuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. No shortcut, no makeup, life is really, be really. Tumsifu Yesu Kristo. No makeup, no makeup, hakuna makeup hapa tafadhali. Life is real, be real. Na mimi ninakuombea Mungu akupe kuhamua vizuri katika Gethsemane yako. Kubali kukabili nyakati ngumu. Burn your brain. Tumsifu Yesu Kristo.